Mchakato huo unaendelea ili kukamilisha zoezi hili. Shamba lilianza kwa ng'ombe 76 na mwaka 2015 2016 ng'ombe waliongezeka na kufikia ng'ombe 520, lakini walipunguzwa kwa sababu ya mazingira na hali halisi ya shamba iliyokuwepo. Hivyo mpaka sasa waliopo ni ng'ombe 337.
Kwa miaka 12 kwa 174 tungekuwa na wangapi sasa hivi? Eh?
Wangekuwa
Si mara 10 yake 1000 na kitu angekuwa. Sasa 300. Eh? Ungekuwa ni mti tungekuwa tumeshaukata huo, si ndio? Si ndio kwenye Biblia tunasema hivyo.
Lakini kama nilivyokuwa nimetangulia kusema.
Mti ambao uzai.
Fanya maendeleo. Kwa hivyo ninyi ningependa mfanye yafuatayo. Unajua hivi sasa katika taifa letu tuna hii migogoro iko mingi sana. Baadhi ya maeneo hayashughuliki vile ipasavyo. Tukuta eneo liko kubwa lakini liko tu, halishughulikiwi ipasavyo. Na wakati mwingine watu wanatamani wapate ile. Kwa mfano hapa katika hii Sumbawanga ina migogoro ya wakulima na wafugaji hapa hapa Sumbawanga, au wafugaji wengine wanakwenda kwenye hifadhi. Sasa wale wakipata fursa, sisi serikali, na umemsikia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya sisi serikali kushughulikia migogoro hii. Watendaji tuwape maeneo wakulima na wafugaji yale yote yanayoonekana yapo yapo tu. Hili tunalifanya hapa mpaka hapa ili tuweze kuwapima. Ikiwa kama hamtaweza, wako wa Tanzania wana ng'ombe wengi kweli, mtu ana ng'ombe 1000, 2000, 3000, hana pa kuwapeleka. Wanahangaika, wanawapeleka kwenye hifadhi, wanapeleka katika mashamba ya wakulima. Mzee, kama wewe hutaweza, serikali itafute namna ya mtu Mtanzania mwingine mwenye kuweza ili waweze kufanya maendeleo hapa. Kwa hivyo utuwekee ile commitment yako ya kuonesha kwamba mimi naweza kufanya jambo hili, nitaendeleza kutoka leo mpaka mwezi fulani tunataraji kufanya hiki hapa. Kutoka mwezi huu mpaka mwezi huu tunataraji kufanya hiki hapa. Sasa mkuu wa wilaya akiwa nayo, mkuu wa mkoa akiwa nayo, wizara zikiwa nazo, ndio inakuwa hadidu yetu ya rejea. Kwa hivyo sisi sasa hivi hata yale mashamba tuliowapa watu binafsi wote tunapita nchi nzima kwenda kukagua kwamba ninyi tuliwapa kwa kusudi la kuendeleza sekta, mnafanya hivyo? Kama mna uwezo wa kufanya hivyo, wako wa Tanzania wenye uwezo wa kufanya hivyo, tutawapa. Kwa hivyo na nyie hii ni alarming kwenu kwamba wekeni mkakati na muoneshe wazi mkakati wenu. Nia yetu haiwi ni kunyang'anya nyang'anya, sio nia yetu, ila nia yetu ni kutaka kuona kweli mnafanya kulingana na matakwa na maslahi mapana ya taifa letu. Kwa sababu haiwezekani kuwa kuna mtu ana ng'ombe na ana uwezo na anatamani, hana mahala, anatangatanga kila mahala. Kuna mwingine huku ana eneo kubwa lakini kapumzika, anahodhi, anahatamia, afanyi kilichokusudiwa. Sasa hii biashara ya kuhatamia wengine wanatangatanga ndio tusioitaka. Tunataka Watanzania wote waenjoy uwepo wa rasilimali zetu hizi.